Kwa jina kamili naitwa Abdulmalik Ali, mwenyekiti wa eneo la Nyali Sub County. Naakilisha chama cha Kiislamu kikubwa nchini Kenya, SUPKEM. Kwa kweli ni kwamba leo tuko hapa kuwakilisha na kulipeleka jambo hili muhimu sana katika jamii. Ni jambo ambalo kwamba watu wengi sana wanalidharau, hususan Waislamu. Kesi nyingi ambazo ziko ni kwamba Waislamu wako nyuma katika utoaji wa damu, na katika mitandao leo tuwaona kwamba twalia sana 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 wakati tunapokuja kukumbwa na shida ya mtu, ima ni yeye ama ni familia yake, wakati anapokuja kuhitaji damu. Mimi nataka kutoa jambo moja muhimu sana. SUPKEM wameweza kuchukua mkondo mmoja muhimu sana. Yoyote ambaye kwamba atakayekuja kutoa damu, SUPKEM wataweza kuchukua jina lake, na wakati yoyote, ima ni yeye ama familia yake, watakapokuja kuhitaji damu na kutakuwa na usumbufu kwa yeye kupewa nini, kupewa damu, tumwambia aje ofisini kwa SUPKEM muda wowote, muda wowote, kwa sababu leo iko na dhana nyingi kwamba ukitoa damu wakati ukija kutaka kusaidiwa damu usaidiki, au utaambiwa ununue, mambo kama hayo. SUPKEM watasimama kidete kuhakikisha kwamba wewe utapata damu bila malipo, bila kusumbuliwa. Kwa hivyo tuwaomba Waislamu wote wajitokeze waje kutoa damu, na insha Allah kwa uwezo wa Mungu hili jambo litakuwa si mwanzo leo, litakuwa likiendelea.
Jina naitwa Mustafa Bakari, nikiwa chairman wa sub-county ya Changamwe. Nashukuru katika shirika hili letu la SUPKEM kuweza kuandaa na wale wadau wote wameshirikiana wao kuweza kuandaa warsha hii ambayo ni nzuri zaidi kuweza kuwafikia wale wenzetu wagonjwa ambao wanahitaji damu, na nimekuwa mmojawapo ambayo tayari nimeshatoa damu na mimi mmojawapo nimefaidika katika huo kutoa damu. Nilikuwa sijawahi kutoa damu na sijajua grupu ya damu yangu mpaka leo nimeambiwa grupu ya damu yangu ni B,
B minus.
B plus, B plus.
B plus,
Sasa nikaambia damu yangu ni nzuri.